Ambacho hicho umekiona hata wewe kiliongozwa na nani? Na Elia akamwambia. Sasa basi, ukitaka kusema kwamba Agano Jipya ni kuanzia Mathayo mpaka Ufunuo, unataka kuniambia sanamu ya Nebukadneza ni vipande, ni kichwa na tumbo tu, eh? Bali na kiuno na nini na miguu ambavyo vimekuja kukamilika sasa hivi. Mungu Baba alipokuja ndiye ameondoa nini? Sanamu ya nani? Ya Nebukadneza. Ilikuwepo kizazi cha kwanza mpaka cha ngapi? Cha nne. Ikaja mpaka kipindi hiki kanisa hili bado lilikuwa linapingwa na dini na nani? Na madhehebu, ikimaanisha mnyama asiyeeleweka ambaye ni udongo na nini? Na chuma. Kwa hiyo kama si Mungu Baba kuja akaiondoa sanamu ya Nebukadneza, Agano Jipya lilikuwa haliwezekani. Kwa hiyo ukisema kwamba Agano Jipya ni Mathayo mpaka Ufunuo ni sawa? Sio sawa, kwa sababu sanamu ya Nebukadneza ilikuwa bado ipo. Huwezi ukawa na Agano Jipya wakati sanamu ya Nebukadneza ipo. Ulikuwa huwezi ukawa na Agano Jipya wakati mnyama asiyeeleweka bado yupo, anaunguruma mitaani, wakati mwingine ndani ya nyumba, wakati mwingine mpaka madhabahuni. Shika maneno. Kwa hiyo leo, sema leo, sanamu ya Nebukadneza haipo tena. Sasa hapo Mungu Baba ana uwezo wa kuingia Agano Jipya na wewe, kwa sababu anajua yaliyowatesa waliotuma wewe hayakutesi. Sawa jamani, Mungu anatupenda kwa sababu ukiangalia meno ya huyo mnyama anavunja vunja. Eh? Jambo la nne ambalo Mungu ameliondoa ili uwe na Agano Jipya. Haya, kuna jamaa mmoja anaitwa Beberu. Beberu, mbuzi mwenye ndevu nyingi, ndefu, yuko katika Daniel 8:3 mpaka 15. Masalia yake hayo. Daniel 8:3 mpaka 15. Sikia neno linavyosema. Ndipo nikainua macho yangu nikaona, na tazama, mbele ya mto alisimama kondoo mume, kondoo mume mwenye pembe mbili. Sawa? Kondoo mume, si unajua maana yake? Kuna dini moja inasema mwana kondoo ameshinda, wakimaanisha nani? Bwana Yesu. Kwa hiyo ukisikia kondoo mume, maana yake kiongozi wa kizazi aliyetumwa na nani? Na Mungu. Haya, tunaendelea. Mwenye pembe mbili, na pembe zile mbili zilikuwa ndefu, lakini moja alikuwa ndefu kuliko ya pili, na ile iliyokuwa ndefu zaidi ilizuka mwisho. Nikamwona huyo kondoo mume akisukuma upande wa magharibi na upande wa kaskazini na upande wa kusini, wala hakuna mnyama yeyote awezaye kusimama mbele yake. Ni kweli kabisa, viongozi wa vizazi walikuwa very strong. Wala hakuna mnyama yeyote awezaye kuponyoka mikononi mwake, lakini alitenda kama alivyopenda mwenyewe, akajitukuza nafsi yake. Nami nilipokuwa nikifikiri, tazama, beberu, sema beberu, mbuzi mwenye ndevu nyingi, akatoka upande wa magharibi juu ya uso wa dunia nzima bila kuigusa nchi. Anatumia hewa na upepo. Na beberu yule alikuwa na pembe mashuhuri kati ya macho yake. Hamjawahi kusikia magonjwa yanaenea kwa upepo? Ndio mabeberu hao wanaoeneza magonjwa hayo. Mbuzi zenye ndevu nyingi.
Mwenye pembe mbili niliyemwona akisimama karibu na mto, akamshambulia kwa ghadhabu ya nguvu zake. Beberu anamshambulia nani? Kondoo mume. Nikamwona akimkaribia kondoo mume, akamwonea hasira kali, akampiga kondoo mume, akazivunja pembe zake mbili. Aise. Na huyo kondoo mume alikuwa hana nguvu kusimama mbele yake. Jamani, jamani. Bali akamwangusha chini, akamkanyaga kanyaga, wala hapakuwepo awezaye kumwokoa kondoo mume katika mkono wake. Kwa sababu sasa kama master ameuawa, wewe unayemfuata vipi? Na yule beberu akajitukuza sana, na alipokuwa na nguvu, pembe ile kubwa ilivunjika, na badala yake zikazuka pembe nne. Kwa hiyo alitesa vizazi vyote vinne huyu beberu, mashuhuri zilizoelekea pepo nne za mbinguni. Na katika moja ya pembe hizo ilitokea pembe ndogo iliyokuwa sana upande wa kusini na upande wa magharibi na upande wa nchi ya uzuri, nayo ikakuwa kiasi cha kufikiria jeshi la mbinguni watakatifu. Ikaangusha chini baadhi ya jeshi lile na ya nyota. Unakuta mchungaji amesimama anaangushwa kirahisi. Unakuta mtakatifu amesimama anaambiwa kahabari kadogo tu kauongo, anakubali. Kumbe nani? Beberu. Ikazikanyaga, naam, ikajitukuza hata juu ya aliye mkuu wa jeshi hilo, ikamwondolea sadaka ya kuteketezwa ya daima, na mahali patakatifu pake pakaangushwa chini, na jeshi likatolewa kwake pamoja na sadaka ya kuteketezwa ya daima kwa sababu ya makosa, nayo ikaiangusha kweli hata chini. Kweli ilikuwa haitakiwi mjini, kumbe aliyeifuta ni nani? Beberu. Ikatenda ilivyopenda na kufanikiwa. Ndipo nikamsikia mtakatifu mmoja akinena, na mtakatifu mwingine akamuuliza huyo aliyenena, haya maono katika habari ya sadaka ya kuteketezwa ya daima na lile kosa lifanyalo ukiwa, yataendelea hata lini? Kukangaisha patakatifu na jeshi? Akamwambia, hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu atakapo takaswa. Kwa hiyo alipokuja Mungu Baba kamwangusha beberu. Nataka nikuhakikishie, bila Baba kuja juu ya nchi tulikuwa hatuwezi kabisa. Naomba mkubali, naomba mkubali. Ukiona yeyote anakataa Baba kuja, ni kwa kuwa maswali yameisha. Ingebidi aulizwe kama ni mtumishi wa beberu, lakini sasa beberu hayupo. Kwa nataka umshukuru Mungu, sasa unaingia agano jipya, maana beberu hayupo. Jambo la tano ambalo linakupa kufurahi leo, leo sababisha uwe na agano jipya, liko katika Yeremia 44:17. Lilimpa tabu sana nabii Yeremia wakati wake, ndio limekuja kumalizwa na Mungu Baba sasa hivi. Yeremia 44:17. Yeremia 44:17. Lakini bila shaka mtalitimiza kila neno lililotoka katika vinywa vyetu kumfukizia uvumba malkia wa mbinguni. Kuna jamaa anaitwa Malkia wa mbinguni, sio malkia wa mbingu. Kuna malkia wa mbingu halafu malkia wa mbinguni. Hapa ni malkia wa mbinguni kabisa. Na kumiminia sadaka ya kinywaji kama tulivyotenda sisi na baba zetu na wafalme wetu na wakuu wetu katika miji ya Yuda na katika miji ya Yerusalemu. Maana wakati huo tulikuwa na chakula tele na kufunikwa, wala hatukuona mabaya. Yaani Yeremia amewaambia waachane na mambo hayo, wao wanamwambia sisi hatumwachi malkia wa mbinguni. Tulipokuwa tunamtolea sadaka mambo bamba, Wewe endelea na Mungu wako bwana. Wanamwambia hivyo nani? Yeremia. Tena wakiwa kanisani bila aibu. 18. Lakini tulipoacha kumfukizia uvumba Malkia wa mbinguni na kumiminia sadaka za vinywaji, tumepungukiwa na vitu vyote na kuangamizwa kwa upanga na kwa njaa. Nasi tulipomfukizia uvumba Malkia wa mbinguni, wanarudia rudia, na kumiminia sadaka za kinywaji. Je, tulimfukizia mikate ili tumwabudu na kumiminia vimiminiko waume zetu wasipokuwapo? Ndipo Yeremia akawaambia watu wote, wanaume na wanawake, yaani watu wote waliompa jibu lile. Kwa hiyo walimpa jibu lile wakimkataa Mungu, wakimtaka malkia wapi? Wa mbinguni. Sasa sio mbinguni, mbingu ya saba ni ile ya tatu. Huyu alikuwa mke wa kerubi. Kwa hiyo baada ya shetani kuuawa, alibaki huyu akiwa ameatamia mlima wa nani? Wa Mungu, akiwa anazuia watakatifu wasipate madini, ila Mungu kamtungua sasa hivi. Kama umesoma vizuri pale, uvumba manake maombi ya watakatifu. Ina maana wewe unakwenda, wale mliozoea kwenda mlimani kuomba, unaenda kuomba mlimani, kumbe naye kujibu ni nani? Malkia wa mbinguni. Inakuja ndoto, wewe unafikiri Mungu amekujibu, kumbe umekutana huko. Ndio hali ilivyokuwa. Atukuzwe Mungu, amekuja mwenyewe mbele ya Kwa hiyo shetani hayupo na malkia wa mbinguni hayupo, yuko Mungu Baba juu ya nchi yeye peke yake. Kwa hiyo sasa hapo utajiri lazima upokee katika Agano Jipya, maana huyu ndiye aliyekuwa anazuia zuia huyu. Haya, hapo univumilie, nitasema kwa urefu kidogo. Carpet. Tunaona na mimi hapa na carpet mpya. Hata mimi hapa na carpet mpya. Sio mchezo. Shika neno. Makapeti yote mabaya yamefanyaje? Yameinuliwa. Sasa naomba nizungumze. Ilikuwa ni vigumu mno kuwa na uhalisia wa Agano Jipya bila kuondoa kapeti zifuatazo. Wewe ni shahidi, unakaa mjini, unakaa kwenye jamii. Kuna neno katika Ezekiel, kwa sababu ya muda mniruhusu tu nitamke, utaenda usome baadaye, sawa? Katika Ezekiel 28:14, kerubi kabla hajadondoka akaanguka, alikuwa ana neno linaitwa kifuniko. Sawa? Alikuwa amefunikwa na vito vya nini? Vya thamani na mafuta pia yaliyopakwa na Mungu. Sasa baada ya kuanguka akaanzisha mtindo, yeyote anayefanya makosa anafunikwa na wema wa mwingine, anaonekana mzuri, yule mzuri ndiye anaonekana mbaya. Jamani, mmeona hayo? Mjawahi kuyaona? Kuna ambao wanapelekwa gerezani badala ya wengine kwa sababu ya kapeti la nini? La kifuniko. Kuna wengine unakuta ni vichaa kule feri badala ya wengine kwa sababu ya kapeti ya nini? La kifuniko. Unaweza ukaenda kijijini ukakuta mzee anamshambulia mwanaye kwamba hivi, wewe mtoto hukusoma darasa moja na mtoto wa fulani? Mtoto wa fulani kamjengea nyumba, kamnunulia na gari, wewe hata baiskeli sina. Kumbe asijue mtoto wa fulani aliyemjengea baba yake ni mwizi, ni mla rushwa. Ila kwa sababu ya kapeti ya kifuniko hajawahi kukamatwa wala hajulikani kama ni mwizi. Mungu ameanua hiyo kapeti, alipo tena. Nilikuwa ni majira ya ngapi? Ya kwanza. Ndio nilikuwa ninawasaidia, wanatenda mabaya hawaonekani, anatukana anaonekana hajatukana. Kuna jamaa yangu mmoja alionekana ametoka amekunywa pombe kabisa siku ile chakali, lakini akihubiri wanasema amina kubwa kabisa.
Mzee, lakini mambo mengine haya kwa sababu ya kapeti ya nini? Ya kifuniko. Ila Mungu amefanyaje?